Assalamu alaikum. Guys, usiache kazi kwa sababu ya mtu mwenye unafanya kazi na yeye. Kuna watu wengi wameniambia, "Zamzam, mi niliachishwa kazi, niliacha kazi juu ya kuingililiwa na maworkmate, niliacha kazi juu ya sijui nini." Guys, nilifunga kazi juu ya jirani, nikafunga biashara juu ya kuingililiwa na watu nini nini. Guys, hizi vitu zote guys, usiwahi acha kazi, usiwahi acha opportunities zako, usiwahi acha kitu yako juu ya mtu guys. Wacha nikuibie siri na nikwambie venye utafanya. Mimi kuna time nilikuwa nataka kuacha kazi juu ya mtu mwenye amekuja within mwezi mmoja, aliniangaisha, akaniangaisha, akaniangaisha, akaniangaisha. Guys, ni kama hawa watu wanakujanga wanafunika mpaka mwajiri wako macho aoni juu mimi niliuliza mwajiri wangu, nilimuuliza, "Kwani huyu mdemu amekufunga macho?" Mi nilimuuliza live, na ndio nimuulize hiyo swali kwa sababu ni swali ngumu sana kuuliza mwajiri wako. Nilikuwa already tayari kuenda guys, na nilikuwa tayari ushaifikwa hapa. Nilimuuliza, "Kwani huyu mwanamke amekufunga macho? Kwa sababu kuna mulika mwizi, unaona kazi yangu kwa mulika mwizi, unajua venye mimi nafanyanga kazi, sijakuja hapa leo, mimi ndio nafanya kila kitu, yeye hakuna kitu anafanya, lakini unakuja kuniambia sijui nini." Guys, kuna kitu mimi niligundua na niliona hivi na macho yangu. Mtu akikuja, especially hizi kazi tunafanya, na ninajua hata we mahali unafanya, umepigwa transfer juu ya watu, umekosa kuongezwa madaraka juu ya watu kupelekea fitina, biashara zako sahii ziko venye ziko juu ya watu. Guys, wacheni niwaambie kitu, na hii ni kitu kweli guys. Sitaki, niliwaambia tena, sitaki kutumia nyota. Hapana, hiyo sitaki kutumia. Kuna watu neema, nataka kutumia instead ya nyota, nataka kutumia neema. Kuna watu ukikuwa unafanya kazi vizuri kumshinda, yani wewe ni mzuri kumshinda, yani uko na favor, unapendwa na waajiri wako, kila mtu anakupenda kwa hiyo nyumba, kila mtu yani akitaka kitu anakuambia, "Nenda uambie fulani hivi na hivi, enda uulize fulani." Watu wakiona unapendwa, na hata wakati mwingine unapatiwa zawadi juu zawadi yani unapatiwa kitu guys, inauma huyo mtu mwenye mnafanya kazi na yeye, inamuuma. Hata ile tu kukuona ukicheka na mwajiri wako, kukucheka tu juu huyu dem alikuwa anaona tukiongea tu na mwajiri wangu anajam. Hiyo siku anashinda anajam mpaka anashindwa kuvumilia, ananiambia, "Ni nini mlikuwa mnacheka? Kazi yako tu ni kuambia ni kusemanga stori zangu," mpaka namwambia ndo muulize ni nini yani hata kuongea na mwajiri wako sasa inafika mahali hauongei guys. Guys, wacheni niwaambie, mimi hii kitu nimeona na macho na watu wengi wanapitia hii kitu, na ndio maana nimesema wacheni nikuje leo tuongee na nyinyi na niwaambie venye mimi nilifanya. Na guys, after kufanya venye nilifanya, hakumaliza contract. Sasa vitu zilienda vice versa juu siku moja alikuja tu akasema kitu. Bahati nzuri kijana wa Waiguru alikuwa na Waiguru alikuwa hapo, akanitukana. Akanitukana kwa makosa yenye sikuwa yangu. Yeye ndio alikuwa ameambiwa afanye general cleaning mahali, na Waiguru akaenda akapata hajafanya vizuri. Kuulizwa akaanza kusema ni mimi. Waiguru anamuuliza, "Si mi naona kwa mulika mwizi si wewe, na najua wewe ni siku yako." So hiyo ikamkasirisha. So akatupata mahali nikiongea na Waiguru vitu zenye hata hazihusiani na kazi. Sasa akakuja akianza kurushanisha vitu na sijui ni nini nilimuuliza, akanitukana mbele ya Waiguru. Waiguru hiyo siku ni kama ndio alifunguka macho. Alimwambia, "Naonanga, si ati sionangi, naonanga kila kitu, but naonanga tu uko innocent, kumbe wewe ni mbaya kabisa." Unaona? Na hiyo ndio the time yenye huyu Msonko alifunguka macho. Na guys, wacha nikuambie, before Msonko afungue macho guys, hizi nilikuwa nimefanya ile kitu nimefanya, na nitakwambia uende ufanye. Kama kuna huyo mtu mwenye anakufitini juu ya bidii yako guys, wewe ukitoka kwenyu ulikuja kufanya kazi, ukiweka biashara yenye uko nayo ulijitolea na ukaweka pesa yako na ukaweka energy na nguvu zako kwa hiyo biashara. Ukienda kiganjo kusomea uasikari, kusomea udaktari, kusomea ile kitu ulisomea guys, ulijitolea. Wakati wengine walikuwa wanabonda, Bonda raha, wewe ulikuwa unasoma ndio hii career yako ikupeleke mahali itakupeleka. Alafu kuna kuja mtu from nowhere juu anaona wewe uko na bidii, unapendwa, unafanya vitu zako vizuri, hauna magendo, hauna vichochoro, kazi yako iko hivi. Sasa anaanza kukuonea wivu kwa sababu yeye haezi akafanya venye unafanya. Kwa hivyo ile njia anatumianga ni ya kuondoe. Na si hata ukitoka atakaa hapo, ni ile kompe, yani anaona ni kama unampiga kompe, anaona ni kama zile vitu unafanya, ataambiwa yeye afanyi hivi. Sasa hii ndio inafanyanga wakuwe na hii kitu wanakuanga nayo, watu wanashindwa kukuwa na subira, watu wanashindwa kukuwa na imani. Hata ni heri mtu akuja akufunze ama aongee tu naye akwambie yenyewe mimi venye unafanyanga siezi, lakini unafanya, yani hakuna. Guys, mtu anataka kumwagia ugali hivi ukiona. Guys, mtu mahali umework hard. Umework hard kuweka hiyo trust mpaka watu wakutrust. Alafu mtu anatoka from nowhere juu yeye anajua vitu zake za kufungia watu, yeye anajua kufungia watu slipa, kukanyagia watu kislippers ndio uanguke. Yeye anajua kuchelewesha watu, yeye anajua vitu zenye yeye anajua, si mnaelewa nikisema nini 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 guys, eh? Ameamua kukumaliza namna hiyo. Guys, usikubali. Mimi nilifanya kitu kidogo na ilitake siku kidogo kabisa Waiguru kufunguka macho. Juu ilikuwa imefika mahali nikaambia Msonko, we Msonko umefungwa macho. Umefungwa macho. Hakuna venye unaniambia vitu zenye hata zimake sense kwangu. Unaniambia nini na kwani mulika mpaka mimi sasa kazi yangu ilikuwa kuambia Msonko, angalia mulika, chunguza mulika, angalia mulika. Sasa tunabishania nini? Guys, hizi vitu najua unapitia na workmate wenye uko nao, na it doesn't matter ni kazi yetu. Uko hapo kwa kampuni watu wame mpaka ume, yani hata ikifika time ya kwenda kazi hauna nguvu. Guys, kuna kitu kadot hivi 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 guys unafanya, lakini after kufanya hii kitu utaambiwa we ni mchawi. Huyo mwenye anakuonea lazima atasema we ni mchawi, atakuchukia. But yangu ilienda vice versa guys. Ile siku yenye huyu mtu mwenye niliona akona hizi vitu za kimaajabu, wakati alikuwa anaenda nyumbani, alikuja akanipata, nilikuwa naosha choo. Akanihug. Sikuwa nataka hiyo hug yake, sikuwa nataka. Mimi ni ule mtu sihugigi watu hivi hivi. Sikuwa nataka. Akaniambia, aliniita jina yangu akaniambia, Zamzam, nisamehe. Nikamwambia sasa nikusamehe kwa nini? Sijakukosea. Akaniambia nisamehe. Juzi hata Kazenjo alikuwa ananiambia, unajua fulani aliniambia atakuwa ananiombea dua sana. Mpaka ameenda kwa Kasee akamwambia, nitakuombeanga. Na bado akaomba Kasee msamaha. Kwa nini guys? Huyu fitina zake zilikuwa zimefika place, yeye mpaka haamini Kasee ni brother yangu. Na hizi vitu sasa nilikuja kuambiwa na Msonko baadaye. Na guys, ulike video guys, ukijua venye niko hii time, like video juu hii kitu na share na wewe itakuja kukusaidia siku moja guys, eh. Hakuwa anaamini Kasee ni brother yangu. Alikuwa anasema ni habibi wangu. Hiyo ndio lugha yenye alikuwa anatumia juu hakuwa anajua kinini Kiarabu vizuri. Unaona? So vitu zingine alikuwa anaongea opposite. Unaona? Alikuwa na mpaka siku moja guys, na nilitoanga hii video I think TikTok, nilikuwa na vitu zingine kwa miguu zilikuwa zimemea kwa miguu, na hizo vitu wanga zinashikanishwa. Kuna kijana mmoja anakuanga na hizo vitu, so ukivaa slippers zake lazima itakushika. Hata sasa hii imenishika juu nilitoka nyumbani nikakuja, unajua ile sikumbuki, nikavaa slippers yake na nikashikwa na hizo vitu. So hizo vitu zinatakanga unaweka chuma kitu moto, alafu sindano moto, alafu inatolewa. So nikaambia bradhangu anitoe hiyo kitu. Tuko jikoni, mulika mwizi, kuna milika sijui ngapi jikoni guys. Kwa hivyo ile kitu nafanya naonekana. Waiguru anajua huyu ni brother yangu. Jina yake na yangu ni the same, ya baba yangu na yake. Unaona? Sasa si tumekaa juu nikiwa na brother yangu sitajifunga kitambaa, naweza nikavaa venye nataka. Huyo ni halali wangu, ni brother yangu. Unaona? So mpaka anashindwa kuelewa. Juu yeye pia alikuwanga ni wa kwetu, anashindwa kuelewa sijifungi kitambaa. Kwa hivyo kama sijifungi kitambaa na huyu sio bwana yangu, so yeye alikuwa dhania tu, yeye alikuwa ameamini huyu msee, huyu brother yangu ni Ni mpenzi wangu kwa lugha kidogo. Hivyo ndo alikuwa anasema. So amechukua video, ametumia msonko. Msonko wetu amemtumia, amemwambia unaona, si nilikwambia hawa watu wanapendana, hawa hata sio madada, ona venye anamfanyia mguu. Kuna mtu ane Ii? Sasa hizo ni vitu Waiguru alikuwa ananiambia hivi, mpaka akanionyesha video, mpaka akanionyesha sauti, ananiambia huyu dem huyu alikuwa tu ni kitu ingine. Na guys aliendanga. Guys, wacha nikuambie venye nilifanya. Na ulike hii video, like video, comment pale guys, eh? Comment pale guys to grow. To grow. Juu mimi nakuleteanga ile kitu. Sasa hii yote yenye nakwambia leo ni story yangu. Kitu imefanyika, kitu nimechunguza, kitu nilikuwa nawaambia, lakini ile time nilikuwa nawaambia juu alikuwa na mimi, nilikuwa nalete kama story ya mtu mwingine. Juu sahi hayuko na haumjui, ninaweza nikamuongelea. Guys, wacha nikwambie. Mimi hii kitu nilikaa hivi na nikajua dhuluma. Dua ya mwenye dhuluma haipoteangi. Hata kama ni msonko wako ako na hii shida, guys, kesho uniambie kama msonko wako ako na shida kama hii, niambie kesho nikuje nikwambie venye utamfanyia. Kitu halali, kitu safi, kitu yenye utamangia siku zote. Guys, eh? Mimi ile kitu nilifanya, na kama wewe ni Mkristo, wewe ni Muislamu, juu mimi ni Muislamu nilifanya hii kitu, na kama wewe ni Mkristo unaweza ukafanya hii kitu kwa upande wenyu wa dini. Guys, eh? Kitu ya kwanza, wakati nilijua huyu workmate wangu, unajua tunalala na yeye, na nilikuwa naona zile vitu zote anafanya, na alikuwa ananiwekea mitego, naona ndio hii, ndio hii, naona hii ni dumba, hii ni uchawi, hii ni nini, hii ni kivitu ameniwekea, mpaka mashindano anaweka juu ya, anaweka chini ya carpet 1 2 3 4. Guys, siku moja niliwaonesha, ukiangalia hizo video za nyuma, nao ndio watu wenye tunafanya kazi na wao, wanakuwekea mpaka shindano, zikudunge. Unajua zinamaanishanga nini? Ikudunge kwa fitina, ikudunge dunge, hakuna siku utaelewana na boss wako. So ile kitu mimi nilifanya after kufikwa hapa, na kwanza akapatana na msaidizi mwingine, walikuwa wametoka the same place. Sasa ikakuwa hata sina amani. Huyo alikuwa anafanya kazi kwa brother yake, hata hakukaa. Guys, huyo kwanza ndio alienda. Alienda. Guys, mimi kitu ya kwanza, nilianza kuamka usiku na kuomba zile maombi za usiku. Na hapo mimi wacha niwaambie venye nilikuwa naomba. Nilikuwa naomba Suratu Fatiha 40 times. Suratu Fatiha 40 times. Na swali raka mbili, Suratul Haja, nimeleta haja. Naambia God, mi God hapana. God hapana. So nimekuja kueleza God mashida zangu na nimekuja kumlilia. Juu kuna vitu zinaendelea hapa na God wewe ndio unajua hati yangu. Unaona? So nilikuwa nasali raka mbili. Nikisali raka mbili nachukua maji. Niko na maji yangu guys, eh. Mimi najifanyia rukia. Usiwahi kosa kujiombea ati kujifanyia total deliverance kama wewe ni Mkristo. Jifanyie total deliverance hiyo yenye unajua, jifanyie. God anasikia, God anajua hati yako. Guys, nilikuwa tunachukua maji hivi. Nasoma tu Suratul Fatiha. Ilikuwa inanitake 45 minutes kusoma Suratul Fatiha 100. Nikipuliza kwa maji, nikipuliza kwa maji, nikipuliza kwa maji, nikipuliza kwa maji. Ilikuwa inanitake 45 minutes. Nilikuwa nataka niendelee zifike mpaka zifike 200 hata zaidi. But guys, hapo ndio nilikuwa nguvu yangu inaishia. Guys, wakati mwingine hata nikilemewa juu ya time nafanya 40. Guys, nafanya Suratul Falak, Suratul Nas, Suratul Kursiyu, zote nazipulizia kwa maji. Guys, hizi ni maombi zenye unaweza ukafanya. Na pia Wakristo mko na maombi zenyu, mko na masams. Mko na masams ngapi? Nenda ufanye masams. Nenda ufanye masams, eka kwa maji. Fanya masams, amuka usiku uombe, eka masams zako hapo, omba. Guys, omba. Naamka asubuhi, nachukua maji, ile maji sasa naeka chumvi. Nikieka chumvi, naenda naoga, halafu nachukua ile maji najicleanse nayo guys. Kwanza nasikia mwili imechange, nasikia ni kama kuna ma energies niko nazo. Guys, unaona hizi vitu, earphones, unajua, hizi za nini, hizi za Bluetooth. Naenda kwa YouTube, Naangalia zile powerful, zile dua, zile unasikianga powerful rukia. Guys, chwa naeka kwa masikio. Before usiku nalala na hizo marukia zikirun kwa nyumba. Guys, kuna kucha. Asubuhi nikiamka, naeka manini zangu, nafanya madua zangu vizuri, nasali kuna rakaa zingine tatu nasali, naambia God ni protect guys. Hakuna, hakuna guys. Naeka na run, naeka nini, naeka si asubuhi tunafanya kazi, yeye anafanya ile side na mimi nafanya ile side. Mimi nimenyamaza. Juu sasa Waiguru alikuwa akiamka hivi, anaamka na hasira, yaani mimi tu ndio anaona. Mpaka udemu alikuwa anacheka. Na hapo ndio nikajua wewe ndio unanimanga. Wewe ndio unanikula. Yaani wewe ndio unanimaliza guys. Anacheka, anacheka aje wewe. Huyu ameniita, huyu anataka, huyu anataka, huyu anataka. Yaani hiyo ndio furaha yake. Yeye ni kama pia amejipaka momai. Yeye ni kama alijipaka momai, hakuna mtu anamtakanga, hakuna mtu anashughulikanga naye. So kama hakuna mtu anashughulika naye, hakuna mtu anamuongelesha, hakuna mtu anamwambia kitu. Guys, hii inamaanishanga kila kitu wewe ndio utafanya, mpaka kupikia Waiguru haezi, mpaka hata kumtengenezea salad, hakuna mtu anataka. So huyu mdemu alikuwa amejitengeneza, nikikuja hakuna kitu nitakuwa naambiwa, wewe ndio utakuwa unaambiwa everything. Guys, kuna watu wanajipakanga momai. Wenyewe wanajipaka momai kusudi. Akikuja kwa hii nyumba hakuna mtu atai kumwambia niletee, nifanyie, nipigie pasi, nifanyie hii. Wewe ndio utakuwa unafanya na wewe ndio utakuwa unaumia. Guys, hizo ndio nilifanya. Guys, hiyo ndio ile kitu nilifanya. Na guys, wacha niwaambie, hata haikutake miezi 3. Niliwaambia tulikuwa na kesi mpaka ya Waiguru na nimeamua kuenda. Na nikaambia Waiguru umefunikwa macho, wacha niende ndio ufunguke. Na sasa hizi madua zangu, hizi madua nilikuwa nafanya za mwenye kudhulumiwa, nilikuwa naambia God, fungua Waiguru macho, juu amefungwa. Nimefanya kazi na watu wengi, lakini hakujawahi kuja mtu wa madumba. Sasa huyu amekam this time ni wa madumba. Wale wengine mnakosana ile ya kawaida. Na guys, wacha niwaambie, kama uko juu ya mwingine, atakukanyagia kisilipa, atakuchelewesha, hataki upendwe. So anatakanga mfanye kazi venye yeye anafanyanga kazi zake mbaya, na wewe huwezi. Juu unakuanga mtu straight, unataka halali yako. Unaona? So guys, hiyo ndio nilifanya. Chumvi na maombi, mimi kujifanyia rukia. Then after hapo, kuna hizi vitu mi huambianga cleansing nazo, mkunazi, si mnaonanga, chumvi ya mawe, hizi massage leaf zote. Unachukua, mwendo ni ule ule ule, chukua, eka, fanyia dua, fanyia dua, chua, enda uoge. Hiyo ndio dawa. Maombi, kuna maombi yenye mtu kudhulumiwa guys. Na wacha nikuambie, sikizanga hizi maombi. Ekanga earphones like 1 hour. Asubuhi wakati unafanya kazi before hawa watu waamke. Eka maombi hapa kwa masikio yako. Sikiza tu maombi, usisikize kitu ingine, sikiza maombi. Sikiza tu maombi. Enda kwa YouTube, usiniulize utatoa maombi wapi. Enda tu kwa YouTube, tafuta zile maombi za kikwenyu. Wakristo, chukua masams, eka zirana hapa. Msilamu, chukua, kuna marukia powerful sana. Hiyo ndio dawa guys, hakunanga dawa ingine. Hakunanga mtu mwenye kufunga. Mungu ndio anafungua hizi vitu guys. Na usiwahi danganywa na mtu uende akuchoree cartoon, sijui akuandikie majina, uende ati useme hizi majina, sijui ufanye nini. Hakuna. Njia ni hiyo moja. Maombi. Kuna maombi zinafikanga hata zichelewangi. Maombi ya kudhulumiwa. Guys, tunafika hapo ndio mwisho. Yaani hii story naweza nikakwambia hii story juu ni story moja refu sana. Naweza nikakwambia, nikuambie mpaka tufikishe kesho. Sasa kesho nakuja kukuambia ingine ya mwajiri wako. Kuna waajiri wengine nao wanakuanga sijui na shida gani. Mtu unamfanyia vizuri, hakupendi, hataki kuona, akikuona anashikwa na hasira, akikuona sijui nini, mpaka pesa yako ile haki yako ikifika ni kukulipa na kuchelewesha, ni kama hataki, ni kama anataka. Huyu mtu kweli kuna siku atakuongeza pesa? Hakuna. Hata umfanyie nini? Hakuna. So nataka tena nikuje nikuambie ni nini ya kumfanya mpaka akuwe laini. Akuwe laini, akuone kama mtu na kuappreciate by fire, by force. Juu wewe unamfanyia kazi yake vizuri, kwa hivyo yeye anafaa kukua mzuri kwake. Na hiyo ndio order, na hiyo hakuna ingine. Hata kwa serikali ni hivyo.
Hata kwa Mungu ni hivyo. So hakuna mtu kuenda kinyume nyume. Guys, kuna power, kuna kila kitu yenye kufanya mtu akue venye anafaa kukua. Hata kama ni mume wako, hata kama ni mtoto. Ashike laini yake na wewe ushike yako. Bora na wewe pia ukuwe mtu straight. Guys, mbarikiwe, msubscribe, muhiti notification guys. Aki zile video nawatoleanga hii mwezi mtukufu wa Ramadhani guys, wacheni nione tofauti. Guys, mkuwe mna comment unless video zangu wenye watu wana viewingi ni watu wenye sijui ni maybe sio nyinyi. Guys, tu kama unajua wetu ni mtu wangu, unanitambua, achanga nini yako hapo, achanga comment. Ndio mnaonanga mnakujanga sometimes unakuja kwa WhatsApp, eh? Mi nakwambia sikutambui. Unaona, juu umekuja kwa WhatsApp unataka nikusaidie na una kakitu, si ndio? Video ndio hii nimeweka YouTube, hutaki kuona. Video ziko TikTok, umeshazikataa. Alafu ukikuja sasa, mi natambuanga mtu mwenye ako YouTube, TikTok, hata wenye wamenifollow wa likingi video zangu na wa comment. So watu wengi wenye uwanga wana like ni watu wanijui. Na hapa hata kwa YouTube wale watu wana view video zangu ni watu wenye hawajani, hata hawanijui. Ni mtu tu amepatana na video yako akakusikiza na akaenda. Na juu yeye sio mtu wako, hata comment. So wewe mwenye mtu wangu wewe ndio unafaa kucomment pale uniambie manzee Zamzam asante. Ah, kuna kitu nimelearn guys, eh. Si tu unajua kila kitu na mimi sijui kila kitu. Kuna kakitu unaweza ukakuwa umelearn. Like video, like pale, fanya tu hivi nding, nenda tu pale kwa comment, acha hata kama ni kalafu guys. Hiyo ndio inapushingi watu wa YouTube wanaona hii video ni mzuri, inaenda. Guys, to grow. Kugrow, hakuna kitu nzuri kama kugrowisha mtu. Unasema huyu, sisi ndio tulianza hii YouTube na yeye, oneni venye sahii amegrow. Guys, hiyo ni kitu poa sana. Support, hata utasapotiwa. Si hata unanidigi support mahali pengine. Kwa biashara kila mahali unanidi support. Ni support kwanza, hata utaenda kule utasapotiana. Guys, mbarikiwe. Tuendelee kufata njia za haki na njia zenye ziko sawa. Hakuna siku Mungu atatuangusha. Mungu atatuprotect kwa kila jambo. Tutakaa hapo wakipenda na wasipende, na hakuna mtu atakutoa kwa riski yako yenye God amekupatia siku hata moja. Hiyo riski God ndio anajua itaisha lini na utakaa hapo miaka ngapi. Hakuna kupigwa transfer juu ya msee. Hakuna, hakuna. Wewe fanya, endelea kufanya kazi safi, hao watu wanakutambua, wakifungwa macho, utakuwa unafanya venye nimekuambia. Ublesiwe. Ramadhan Karim. Shukran.